Babu fadli dhikri wal hathu alayhi. Hii mlango inazungumzia juu ya fadhila ya dhikri na kuhimizana juu ya dhikri, yani watu wafanye dhikri kwa wingi. Amesema Mwenyezi Mungu katika Suratul Ankabut aya 45, wala dhikrullahi akbar, dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kubwa zaidi. Yaani ile kitu ambacho kwamba unafaa kumkumbuka kwa wingi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani katika moyo wako isiwe kuna mambo ya kukumbuka dunia kwa wingi, ama kukumbuka mali kwa wingi, ama kukumbuka kuwa na utajiri kwa wingi. Isiwe hivyo. Katika moyo wako inatakana ile kitu ambacho kwamba inafaa kuwa katika moyo wako ni dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Waqala Allahu Ta'ala fi surati al-Baqara, amesema Mwenyezi Mungu katika suratul Baqara aya 153, fadhkuruni, munikumbuke, adhkurukum, nami nitawakumbuka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumkumbuke yeye, tumdhukuru yeye, yeye pia atatukumbuka. Wakati tunamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye pia anatukumbuka. Fadhkuruni adhkurukum washkuru li wala takfurun, na mnirudishie shukrani wala msini kufuru. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ama anatuelezea tumkumbuke yeye, ndio yeye pia atatukumbuka. Hivyo hivyo tumrudishie shukrani ile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia, ikiwa ni ndogo, ikiwa ni kubwa, tunafaa kumrudishia Allah shukrani, wala tusimkufuru, yani tusilaani kwa kusema kwa nini Mwenyezi Mungu fulani amepatia mali, fulani amepatia afya, mimi sina afya, mimi sina mali, fulani ako na watoto wengi, mimi sina hata mtoto mmoja. Usikufuru. Ile neema Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia, unafaa kumrudishia Allah shukrani, ikiwa ni ndogo, ikiwa ni kubwa, unafaa kurudishia Allah shukrani. Waqala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf aya 204, wala dhikru wadhkur rabbaka fi nafsika, umkumbuke Mola wako katika nafsi yako, tadarruan, ikiwa wewe umejidhalilisha, wa khifatan, ukiwa na hofu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa duna aljahri, bila kutoa sauti, min alqawli, kutokana na maneno, bilghudwi wala asal, asubuhi na jioni, wala takun min alghafilin, na usiwe miongoni mwa wale ambao kwamba wameghafilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tumkumbuke yeye katika moyo wetu kwa kujidhalilisha, kwa kuwa na hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati gani? Asubuhi na jioni. Asubuhi wakati umeamka ukasali sala yako ya fajiri, usisahau dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, mchana pia ni hivyo, usisahau dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jioni pia ni hivyo, wala usiwe miongoni mwa wale ambao kwamba wameghafilika. Kutokana nini? Kutokana na dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, usighafilike, usisahau Mola wako. Waqala Allah Ta'ala wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Katika Suratul Juma aya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkuru, mkumbukeni, wadhkuru llah, mkumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kathira, kwa wingi, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Yani tumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ili tuweze kufaulu. Waqala ta'ala innal muslimina wal muslimati ila qawlihi ta'ala wadh-dhakirina Allaha kathira wadh-dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ahzab aya 35, innal muslimina, kwa hakika Waislamu wa wanaume, wal muslimati, na Waislamu wa kike, wasaimina, na wanaofunga wanaume, wasaimati, na wanaofunga wanawake, walmutasaddiqina, na wale ambao wanatoa sadaka, wanaume ambao wanatoa sadaka, walmutasaddiqati, na wanawake ambao wanatoa sadaka, walkhashiina, na wanaume ambao kwamba wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Khashiati, na wanawake ambao kwamba wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhafidhina furujahum, na wanaume ambao kwamba wanahifadhi tupu zao kutokana na haramu. Walhafidhati, na wanawake ambao kwamba wanahifadhi tupu yao kutokana na haramu, kutokana na zina. Alafu wadhakirina Allaha kathiran, na wanaume ambao kwamba wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wadhakirati, na wanawake wanaomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia maghfira, msamaha, wa ajran adhima, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo makubwa, yani thawabu kubwa. Hao wote ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja, yani wanaume na wanawake, hao wote Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaandalia janna, atawaandalia pepo na malipo makubwa, wa ajran adhima. Hiyo yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza tumkumbuke yeye. Na katika aya ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Ahzab, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila, enyi mlioamini mkumbukeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kukumbuka kwa wingi. Dhikran kathiran, utajo ya wingi, ama kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Wasabbihuhu, na mtakaseni Mwenyezi Mungu, bukrata wa asila, asubuhi na jioni. Yani msisahau kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi. Al-aya wal ayatu fil babi kathiratu ma'luma, na aya ambazo kwamba zinazungumzia juu ya dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana na tena ni mashuhuri. Na kutokana na hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno mawili, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, nyepesi kwa ulimi, yani ukitaja kwa ulimi ni nyepesi sana, ni rahisi. Thaqilatani fil mizani, haya maneno mawili ikiwekwa juu ya mizani iko na uzito mkubwa sana, ikiwekwa juu ya mizani iko na uzito. Habibatani ila rahmani, na haya maneno mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa wingi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana haya maneno mawili. Haya maneno mawili ni gani? Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Ni haya maneno mawili tu. Subhanallah bihamdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu, ametakasika na shukrani zake. Subhanallahi alazim, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa. Ni maneno mawili hata wazee wanaweza kutamka. Yule ambaye kwamba hajasoma dini pia ukimtajia mara tatu, mara nne, mara tano ameshika. Subhanallah bihamdihi na subhanallahi alazim. Angalia, ni maneno mawili tena ni mafupi, lakini haya maneno mawili ukiweka juu ya mizani ama ikiwekwa juu ya mizani ni nzito sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Rahman anapenda sana haya maneno mawili. Kwa ulimi ni nyepesi, kwa mizani ni nzito, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana. Kwa hivyo tujitahidi kufanya dhikri. Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Ukisema kwa mchana mara 100 basi unafutiwa madhambi zako. Hii hadith amepokea imamu wawili ambaye ni Bukhari na Muslim, wameafikiana. Na hadithi ya pili, wa anhu, tena kutoka kwa Abi Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an aqula, lau kama ningesema subhanallah, ningesema subhanallah walhamdulillah na alhamdulillah, wala ilaha illa Allah na la ilaha illa Allah, wallahu akbar na Allahu akbar, ahabbu ilayya, inapendekeza kwangu mimi, mimma talaat alayhi shamsu, kuliko ile kitu ambacho kwamba jua inachomoza kila siku. Haya maneno ama hizi dhikri ndio inapendekeza sana kwangu mimi. Maneno gani? Subhanallah, ametakasika Mwenyezi Mungu, walhamdulillah, na shukrani ya Mwenyezi Mungu, wala ilaha illa Allah, na hakuna mola Hata mimea yani hawezi kuwa bila jua. Jua ambayo kwamba iko na hizo faida nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya maneno ndio bora ama ni afdal kuliko hata jua, kile kitu ambacho kwamba jua linachomoza kila siku. Haya maneno ndio bora zaidi, ndio inapendekeza kwangu mimi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anhu, tena kutoka kwa Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah, yani hakuna mola isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu, Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, hana mshirika, lahu almulku, ufalme ni wake yeye, walahu alhamdu, na shukrani ni ya Mwenyezi Mungu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Fi yawmin, akisema katika siku, mi'ata marra, akisema haya maneno mara 100, kanat lahu, basi itakuwa kwake yeye adlu ashri riqabi, kiasi ambayo kwamba amefanya huru mtumwa 10, slaves 10, hiyo ndio bora. Wa kutibat lahu, na itaandikiwa kwake yeye mi'atu hasana, wema 100. Wa muhitat anhu, na itafutwa kwake yeye mi'atu sayyi'a, maovu 100. Wa kanat lahu, na itakuwa kwake yeye hirza mina shaitani, ulinzi kutokana na shaitani. Yaumahu dhalika, hiyo siku ambayo kwamba amesema haya maneno, hata yumsia, mpaka jua lizame. Walam yati na walam yati ahadun, na hakuna mtu yoyote ambaye kwamba ataileta bi afdali mimma jaa bihi, bora ambayo kwamba aliyoileta, illa rajul, isipokuwa ile mtu amila akthara minhu, yani akifanya zaidi ya huyo mtu. Yani huyu mtu amesema mara 100, yani la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, yani hiyo ni 100. Ila mtu ambaye kwamba akisema zaidi yake, yani ukitaja zaidi ya mara 100 ndio utakuwa bora kuliko huyo mtu. Lakini kama hujaleta mara 100, basi hakuna yule mtu ambaye kwamba ana fadhila kubwa kuliko huyo mtu. Wa man qala, waqala, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi, mwenye kusema subhanallah wa bihamdihi fi yaumi, katika mchana, mi'ata mara, mara 100, hutat khatayahu, madhambi yake anafutiwa. Wa in kanat mithla zabadil bahri, hata kama yani imefika kiasi ya povu ya bahari, yani madhambi yake imekuwa nyingi mpaka ikafika kiasi ya povu la bahari, basi atafutiwa madhambi yake. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala vile anatupenda, vile ametusahilisha mambo yote, yani tunapata thawabu kubwa ama ujira kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya tu kitu kidogo. Haya maneno ni maneno mafupi, tena ni nyepesi, haitakuwa ngumu. Yaani ukisema tu kwa mchana mara 100, la ilaha illa Allah hiyo wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukisema mara 100, angalia ile thawabu ambayo kwamba unapata ni kubwa sana. Kwa hivyo tujitahidi ndugu zangu Waislamu. Wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ashara marratin kana kaman a'taka arba'ata anfusin min waladi Ismail, muttafaqun alayh. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, yani mwenye kusema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Lahul mulku, ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa lahul hamdu, na shukrani ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ni mweza juu ya kila kitu. Ashara marati, yani ukisema mara 10, kana kaman ataka arba'ata anfus min waladi Ismail, basi atahesabiwa kama kwamba amefanya huru mtumwa wanne kutoka watoto wa Nabii Ismail alayhi salam. Yani ukisema tu mara 10, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukisema mara 10 ni kama kwamba yani umefanya huru watumwa wanne kutoka watoto wa Ismail. Wa an Abi Dharr Ukhbiruka, je, nikuelezee bi ahabbil kalami ila Allah, maneno ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi. Inna ahabba alkalami ila Allah, kwa hakika maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi, subhanallahi wa bihamdihi, ni subhanallah wa bihamdihi, yani ametakasika Mwenyezi Mungu na shukrani ni zake. Hiyo ndio maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Yani ukisema haya maneno ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ndio maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi, ama ile dhikri Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda zaidi ni hiyo. Inshallah, hadithi ya mwisho wa Nabii Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu, at-tuhuru shatrul iman, tahara ni nusu ya imani. Yani ukiwa na tahara kila wakati uko na tahara, basi umepata nusu ya imani. Walhamdulillah tamla'ul mizan, na ukisema alhamdulillah inajaza mizani. Wa subhanallahi walhamdulillah, na kusema subhanallah na alhamdulillah tamlaani, inajaza mara mbili. Au tamla'u ma baina samawati wal ardi, au inajaza vilivyomo kati ya mbingu na ardhi. Rawahu Muslim. Yani maneno mafupi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, lakini iko na uzito kubwa sana. Yani kuwa na tahara kila wakati, uko na tahara, uko na udhu yako, unatembea, basi unakuwa na nusu ya imani. Na ukiongeza subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, basi inakujazia mizani yako, au inajaza ile kitu ambacho kwamba iko katikati ya mbingu na ardhi ambayo kwamba ni kubwa sana, inajaza. Maneno mafupi, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iko na uzito kubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi. Ramadhani inatuaga, hizi siku chache ambazo kwamba zimebaki, tujitahidi kufanya ibadat aina nyingi, kama ni dhikri, kama ni kusoma Qur'an, sadaka, kusali tahajjud, tarawih, kufanya ile khairat nyingi. Inshallah siku chache ambazo kwamba zimebaki tujitahidi, inshallah tusikuwe wavivu. Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla ahsana. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma zidna wa la tunqusna. Allahumma nas'aluka al-janna wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawli wa amal. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wa la taj'alna fihim min al-ashqiya'i al-matrudin wa la min al-maghdubi alayhim wa la min ad-dallin. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa ya karim. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa ya rahim.